Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Labani Kihongosi amewataka wamiliki na wafanyakazi wa saluni jijini humo kufanya kazi kwa bidii, kutunza kipato chao na kuendelea kuishi kwa mshikamano na amani, hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Akizungumza na wamiliki na wafanyakazi hao wanaojumuisha vinyozi, wasusi na watengeneza kucha siku ya Jumanne Julai 22 mwaka 2025, Kihongosi amesema kuwa utulivu wa nchi ni msingi wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, hivyo akawataka kuhakikisha wanahifadhi hali hiyo kwa vitendo. Furaha ya duniani ni amani, upendo na mshikamano. Oktoba uchaguzi upo, asikudanganye mtu, hakuna uchaguzi, ni tapeli. Katiba haijabadilika, kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi, amesema Kihongosi. Aidha, Kihongosi amesisitiza kuwa Tanzania inaendelea kuwa kisiwa cha amani ukanda wa Afrika Mashariki, na hivyo ni wajibu wa kila mwananchi kulinda kwa hali hiyo na kuikataa mitazamo inayoweza kuvuruga umoja wa kitaifa. Afrika Mashariki nchi pekee yenye utulivu ni sisi, Tanzania peke yake. Sisi hatujagombana, wanatamani wageni watuchochee, tuvurugane, tugombane ili waje wafanye mambo yasiyofaa ndani ya nchi yetu. Tukiharibu hili hatuna nyingine, ameongeza. Katika mkutano huo Kihongosi amewaomba wamiliki wa saluni kuhakikisha wafanyakazi wao wanapewa mikataba ya kazi ili kuwalinda kisheria, kuongeza morali na ufanisi katika kazi zao. Aidha, amesisitiza kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa sekta hiyo na kuboresha mazingira ya kazi ili kuweza kuchangia zaidi katika uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla. Tizama video hii, msikilize Kenani Kihongosi akizungumza.
Samia Saluni, Samia, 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 Saluni oye! Vinyozi hoye! Watu wa kucha hoye! Mtumishi wa wanja hoye! Raha si raha. Furaha ya duniani ni amani, upendo, umoja na mshikamano. Oktoba uchaguzi upo. Asikudanganye mtu, hakuna nini? Uchaguzi ni tapeli. Katiba haijabadilika. Kila baada ya miaka 5 kuna nini? Sasa watu wanadanganywa tu, oh, najua yule shujaa. Shujaa wa wapi? Shujaa wa nini? Na nchi hii ina sheria. Ukifanya makosa unashughulikiwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria, sio kuonewa. Sheria ziko wazi. Niwaombe sana, tuwe na imani na serikali yetu, tuwe na imani na rais wetu, na tuwe na imani na nchi yetu. Hilo ndo jambo la msingi. Sasa jitafakari kwa kina. Kuna mambo lazima myajue. Kuna dhamira za watu lazima mzijue. East Africa, nchi pekee yenye utulivu ni sisi peke yake. Sisi hatujagombana, wanatamani wageni watuchochee, tuvurugane, tugombane, waje wafanye mambo yasiyofaa ndani ya nchi yetu. Tukiharibu hii hatuna nyingine. Japo watu wanabebwa na ushabiki, tunasubiri kinuke, kikinuka wewe utachanganyikiwa. Wapo wenzako watakimbia, wewe utafanya nini? Utachanganyikiwa hapa. Ndio maana tunasema tuna wajibu wa kulinda amani ya nchi hii. Tuna wajibu wa kufurahia neema Mungu aliyotupa ndani ya Tanzania. Sio kila nchi au mataifa yanatamani amani tulionayo hii. Ndio maana hata waandishi wa habari wanawaomba kalamu zao zitumike kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Sasa kila mmoja hapa ajiulize, kikinuka unapakukimbilia? Muulize mwenzio. Leo unasimama sehemu unamwita rais dikteta. Yaani kweli Dr. Samia ni dikteta? Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli. Tushirikiane kulinda amani ya nchi yetu. Na sisi kama viongozi hatutakubali kwa namna yoyote mtu yoyote avunje amani ya taifa letu. Na ndio maana tunasema wanaohamasisha maandamano, huwezi kuwaona watoto wao kwenye maandamano, huwezi kuona wake zao kwenye maandamano, huwezi ona ndugu zao kwenye maandamano. Huwa mnakuwa nyinyi hapa, nyinyi mnaodanganywa. Twende ndio. Wajibu wa serikali ni kulinda raia na nini? Na mali. Tutawalinda. Watakapozidi inabidi tuwadhibiti, na tutawadhibiti kikamilifu.
Huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Laban Kihongosi ambaye amezungumza na wamiliki na wafanyakazi hao wa saluni na kuweza kuzungumza nao mambo mengi sana kuhusu ulindaji wa amani ya nchi. Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.